Yo, it's your boy Fajo B hapa kwa niaba ya Team Kila Mnyama. Hii ni LikeshynMedia, kipindi ni The Fame. Leo niko na wasanii pande za Dodoma. Tuko Jamhuri, niko na mnyama Jaco kati ya wanyama wanaofanya vizuri hapa jijini Dodoma, lakini pia upande wa kushoto niko na wanyama kibao ambao unawaona wametulia, ambao wanazidi kufanya vizuri hapa Dodoma. Lakini leo tapiga story mob na mwanangu Jaco. Mambo vipi baba?
Kama kaya inakuaje?
Kwanza, kwa nini Jaco Beat? Unajua swali hili nilitamani siku ya kwanza nikikutana naye nikuuliza kwa nini Jaco Beat?
JacoBeat, mimi naitwa Jackson jina langu kabisa. Kwa hiyo Jaco Beat, Jaco ilitoka kwenye Jackson. Ile swala la beat liliongezewa baada ya kuwa anapiga piga mabiti makali, watu wakawa wanapenda, nipaka ile beat, ile jina nipaka jamaa anaitwa Slim Saa. Ni msanii mkubwa Dodoma na ni mmoja wa watu ma legend Dodoma ambao wanafanya vikubwa. Kwa hiyo Slim Saa alikuwa anataka, alikuwa kipindi napiga beat alikuwa anapenda na kupiga sana, kwa ananiambia bwana, wewe Jaco, mimi tu Jaco mabiti, kwa nataka Jaco mabiti, Jaco mabiti, akafushwa kwa Jaco Beat, no likaenda hivyo.
Kwa walivyokubless Jaco Beat ukaona hapa hapa nikae.
Ya, likawa limeshakuwa jina tayari.
Kama Zari nimekukuta leo Jamhuri, nini kinaendelea Jamhuri?
Tuko na show, kuna tamasha, kuna wiki, kuna ni wiki ya wanaita wiki ya Zaki, ni wiki ya asasi za kitaifa za serikali zinakuwa zinajumuika pamoja kuja kuelezea watu jinsi ya mambo ya maendeleo, kufundisha watu. Kwa hiyo wiki nzima itakuwa kuna hiyo tukio. Kwa hiyo nimepata bahati ya kuweza kupata nafasi ya kuperform hapa na kuwepo katika mlolongo wa hii wiki. Kwa hiyo ndio nimekuja Dodoma kwa ajili ya jambo hilo.
Huyu ni mmoja kati ya wasanii wanaofanya vizuri ndani ya Dodoma na nje ya Dodoma, Tanzania kwa ujumla, East Africa. Sasa leo tutakuwa na yale maswali ambayo huenda watu wengi walikuwa wakijiuliza sana. Jaco,
Ndio.
kuna hit kadhaa ambazo umezitoa.
Ndio.
Nini njia ya mafanikio yako? Kwa sababu tukiangalia Dodoma kuna watu wanatamani kufika hatua uliyofika lakini wanaikosa. Wewe kipi kinakufanya ufike hapo ulipofika?
Cha kwanza ni kumwomba Mungu kwa sababu kila jambo linaenda kwa ajili ya Mungu. Mungu ndo anaweza kusaidia hili jambo. Alafu cha pili ni kuwa na imani kwamba unachokifanya ni sahihi na kujitolea kufanya, kwa sababu kama mimi muziki ni ajira yangu. Nipige mabiti niweze kuishi, niweze kuimba vizuri, nyimbo zisikike, niendelee kuishi, niweze kupata show kama hivi napata, niweze kuingiza kitu kinywani. Kwa hiyo najua umuhimu wa kazi yangu, najua ndio sehemu ambayo naweza nikalilia mwisho wa siku. Kwa hiyo unajua unapolalia lazima utapatunza, lazima upaweke sawa. Yaani huwezi kupacha unapolalia wewe pasiwe sawa, au unapoishi au unapokula chakula pale pachafu, kwa sababu lazima ulie pale. Kwa hiyo mimi ndio sehemu pekee ambayo mimi nalia chakula, nalalia hapo. Kwa hiyo lazima nijali sehemu yangu. Nadhani pia na juhudi na yaani ukishakuwa na makini na kazi yako lazima utafanya kitu kizuri. Lazima utapenda.
Sawa. Tukiacha nje bongo bongo hapa, ni unatamani kuwa kama msanii gani bongo bongo hapa?
Ndio ni kwa kila kama kila msanii ambaye amefanikiwa, kwa sababu kila mtu amefanikiwa ana siri yake, japokuwa wako watu wengi wananiinspire. Yani kikubwa natamani kuwa mimi, lakini niwe katika mafanikio ambayo wengi wameyapitia. Kuna Diamond, kuna Alikiba, kuna Harmonize. Ni kila msanii, unajua wasanii wamekuwa wengi na game wanazidi kuchange. Kwa hiyo natamani sana kufikia walau level fulani ambayo natamani siku moja nikileta Dodoma, hata tunakuja tunaleta la BET au MTV, tunaanzia kule Yumwa, kanga zinamwagwa chini maji mpaka tukifika mjini mabodaboda kibao, ndo tunachotamani hicho
Jaco, umeanza mziki kitambo nafikiri.
sana.
Hem, tupe experience yako ya mziki toka umeanza, wakati unaanza mziki ulikuwaje na sasa hivi mziki uko vipi?
Kila siku nakuwa, nilipokuwa naanza muziki sikuwa hivi. Nadhani kila siku najifunza na kutokana kwamba nimeshaamua kufanya hili jambo. Kwa hiyo kila siku unavyozidi kwenda lazima utajifunza. Hata muziki ulivyo, hata wewe ukiwa msanii unafanya muziki wako siku ya kwanza lazima utakuwa muoga, siku ya pili hivyo. Unavyozidi kwenda msanii kila siku unazidi kuwa mkali kutokana na muda unavyozidi kwenda.
Tunasikia una record label, ni kweli?
Sina record label na taasisi tu ambayo nimeunda mwenyewe kwa ajili ya kusaidia wasanii. Lengo langu ni kusaidia msanii ambaye endapo utakuwa umekidhi, mimi nikiona umekidhi vitu ambavyo vinaendelea kufanyika na kusaidia. Mimi nilikuja mimi hii taasisi yangu haikusaidii msanii kulipia studio, haikusaidii msanii sijui malazi sijui nini. Taasisi yangu mimi inakusaidia msanii kufika walau pale ambapo mimi nimeweza kufika, kukupa njia kwamba pita hapa, pita pale, fanya hichi, fanya kile, na sitaki hata 10 shilingi ya msanii. Nadhani wasanii kwa bora wafanyaga, mimi ni wasanii sana nishasaidia Tanzania, Dodoma hii. Nadhani wasanii wengi ambao wana kwenye game karibia asilimia kubwa wasanii wengi wamepita kwenye mikono yangu. Lakini wasanii wote hao just hata siku moja mimi anifanda shoka nipata 10,000 au 20,000, wala sitakaki. Labda yeye mwenyewe tu kwa ujumba, bwana ndugu yangu kamata hii kuja mfakini, mimi sinaga hiyo, sikusaidii uje unisaidie au kwamba nafanya biashara, no. Nasaidia wasanii tuweze kuwa wengi, tufanikiwe, tuonekane.
Anasikika mlevi mmoja anasema Jaco anajisikia, Jaco sio mtu wa watu, unaweza ukamtext asijibu. Mtu wa namna hii anayekuzungumzia hivi unamwambia nini?
Wewe hivyo text unakumbuka nilivyokujibu ya haraka kweli? Unakumbuka?
Mimi sasa amenijibu aidha kwa sababu tunafahamiana.
Sasa utakuwa balozi mzuri kuambia watu kwamba Jaco sio vile, mbona hayuko hivyo? Nadhani watu chambo kama nyinyi mnanijua, Unaona urahisi kwenda kuambia watu. Unajua sisi tunavyoishi ndugu yangu. Mimi hata nilivyokaa hapa sasa nikaa nikaona nibaza pale. Inawezekana hata jamaa kumbe labda huenda ananijua afu pia kunijua lakini pia sio mtu ananikubali, unaelewa? Sisi tunaishi katika mazingira magumu kwa sababu leo unaweza kaenda kiwanja au kakaa sehemu unakutana na mtu wewe tu mwenyewe unajitukia naanza kumsalimia huyu mtu kwa sababu unaweza kumsalimia mtu mwingine akakutia shiti, mtu mwingine akamwambia ah, wewe afu wasanii vipi, akatoka pale akakuharibia. Kwa hiyo nadhani labda ni kumjua tu mtu, usiweje mtu kama hujamjua.
Jaco ni miongoni mwa maproducer ambao mnagonga mdundo vizuri sana, au sio bana?
Ndio.
Sasa inasemekana kwamba kuna sometimes unaweza kugonga mdundo mkali ni wa underground, alafu imetokea superstar ameutaka, unaamua kumficha underground unampa superstar. Hii unaizungumziaje? Kwa sababu nimekutana na wasanii kama wawili watatu wanazungumza, da, hii ngoma ya Bright, hii beat ilikuwa yangu, Jaco kaigonga lakini kaniminya akampa mwingine. Hii unaizungumziaje?
Unajua sasa msanii hajanilipa vizuri. Mimi naangalia hela, naangalia na mafanikio yangu. Kuna vitu vingine naviangalia, naangalia hela na mafanikio yangu. Kwa hiyo lazima niangalie malengo yangu pia. Kwa hivyo msanii hajafiti kwenye ile biti au hakunilipa mpunga unaostahili. Kwa hiyo nikaona bora nisifanye hilo jambo nikafanya kingine. Kwa hiyo pia naangalia pia nafasi, sababu mimi lazima mimi napambania pia nafasi. Na kama unaona kakati unajua hapa kakati mimi kama vile nilistop kufanya production, nika na deal sana mambo yangu ya muziki. Lakini nataka kuambia tu kwamba mwaka huu unaanza na kazi nyingi sana, mfano mastaa ziko nyingi, nisiwatishie, lakini ziko nyingi ambazo zitatoka na zitatupa heshima fulani. Kwa hiyo nafanya kazi na mtu yote ambaye anakidhi. Mimi hata star mwenyewe, mimi na mastaa tunagombana juzi kati kuna ule Dodoma hapa juzi kwa mastaa amegombana mtu studio kugombania biti na kuna mimi nimekuwa snitch, nimetoa biti huku nikapeleka biti huku. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida. Mimi tu naangalia malengo yangu, sio star, sio msanii wa kawaida yote yule, mradi
Kwa weka tension mashabiki zako, umesema umefanya ngoma nyingi na mastaa, unaweza kutaja hata baadhi ya mastaa ambao umefanya nao?
ni vigumu kwa sababu wako wengi tunaweza kuwa, lakini ni vigumu sana kwamba sasa hivi sababu ni siri siri pia na ni surprise ambao utaanza kuona muda sio mrefu, tunaanza kuona tumaya anatoka, utaona sio inaonekana. Ataongea kwa vitendo nadhani itaonekana.
Huenda wakati tunaanza interview kuna swali ulitegemea ningekuuliza afu sijakuuliza. Unafikiri ni swali gani ambalo ulitamani nikuulize afu sijakuuliza?
Utaona kuniuliza leo nimependeza sana, nimependeza bro. Oh, sure, kwa nipo kazini nimependeza bro.
Ah, kweli umependeza mwanangu, naona.
Eh bro.
Nani kakuvisha baba?
Nimejivisha mwenyewe na hela zangu bro. Yaani nimeenda mwenyewe dukani nikanunua ni nguo zangu zipo ndani, nikaamua siku nikipanda na maruani kwenye shughuli yangu kama sikosei, waga sipendi kuharibu shughuli yangu, nimependeza nyumbani kwangu. Kule kwenye mtongo.
Tukija kimziki, mziki wa Dodoma, sometimes watu wamekuwa wakikufananisha na baadhi ya wasanii wa Dodoma. Hivi hili wewe unalichukuliaje?
Sidhani si hao kila mtu ana mtazamo wake, sisi kumnyima mtu mtazamo wake, sifana na msanii wote Dodoma. Moja kwa biti mdogo mdogo 16 ni libigi fulani hivi ukiliona lina virasta rasta, Zayumba ni mtu mwingine, si wise mtu mwingine. Yaani tuna tofauti mkubwa sana hata kwenye kuimba. Mimi nadhani na uimbaji wangu tofauti kuliko hata Tanzania nzima. Sasa kama na uimbaji wangu unaweza lakini na ukija kunisikia vizuri na toni yangu mwenyewe sina nachofananisha na mtu.
Wakati nimepanga kuja kufanya interview na wewe, kuna baadhi ya shabiki alisikia kwamba naenda kufanya interview na Jaco akasema naomba kumuuliza swali hili. Kuna kipindi ulitoa povu kubwa sana Facebook. Yaani povu kubwa sana, oh, watu wakaelekeza mawazo yao kwamba huenda Jaco anaenda kuacha muziki. Nini kilikufanya, ni tension gani ulikuwa nayo kipindi kile mpaka kuandika povu lote lile lililokuwa linahusu muziki wa Dodoma na kadhalika?
Maisha yafanani pia siku hazifanani, na maana unaweza kwa kila mtu unaamka, kila wewe sio kila siku yako kwa siku nzuri kwako. Kwa mpaka mnaona vile, maana kuna jambo lilinitibua likanikatisha tamaa. Safari ilivyo maisha ndio hivyo. Hata kama ulikuwa unauza nyanya, kuna mtu mwingine siku moja akaja tu akapiga teke nyanya zako kwa kile, mbona mimi hizi nyanya nauza za nini, bora tu nenda nikanywa hata sumu. Kwa vitu vingi sana katika hata usia, jamani mimi nataka kujiua. Watu wanasema usia, lakini baadaye usijiue kwa sababu ya kwamba unayapenda maisha yako. Kwa hiyo muziki pia nadhani hilo kipindi hicho nadhani ilikuwa ni jambo fulani ambalo lilikuwa limetokea ambalo lilikwaza, nikaona kwamba kwa watu hawaoni mchango na tunachokifanya, lakini baadaye nikaja nikafika nikaona kwamba haina haja. Nijaribu kuendelea kwa sababu watu wengi walihuzunika na wakaona haikuwa sahihi mimi kufanya hili jambo.
Umekutana na Harmonize na trend zinazoendelea je kutoka WCB. Ile paa umekutana na Harmonize na umepewa nafasi mbili za kumshauri kitu. Ni kipi ambacho ungemshauri?
Aishi humo humo wanapoishi na kazie pale pale, cha muhimu tu awe na heshima, akumbuke kwamba Diamond alimsaidia, ni mtu ambaye alimtoa mbali, lakini Mungu alimbariki, yani yuko pale kwa sababu ya Mungu. Kwa hiyo mimi nachoweza kuambia kwamba aishi humo humo, azidi kufanya makubwa, na ameleta chachu nyingine pia muziki, sababu kulikuwa na watu watatu, sasa kuna watu wawili, muziki kwa watoto na ajira zinaongezeka, mashabiki wanaongezeka. Kuna watu wanaenda kwa Harmonize, na Harmonize na watu wake, ataenda kwa Diamond, anaenda na watu wake, Alikiba na watu wake, hivyo. Kwa hiyo maana muziki unazidi kukua, ndio itokea. Na maana siku moja labda Jaco Beatz anakuwa labda amekuja ghafla, Jaco Beatz kapiga magoma yake matatu, naye amekuja kwa na kijiji chake, na mimi nikija hivyo. Kwa hiyo naona kitu kizuri kazi aishi humo humo bro.
Nimekuuliza maswali mengi, ni swali gani unalolikumbuka?
Nakumbuka yote.
Nitajia hata mawili unayoyakumbuka kati ya maswali niliyokuuliza.
Nitamshauri nini Harmonize? Nimefanana na msanii gani Dodoma? Wananiambia nalinga. Nalinga sana kwa sababu napambana. Pambaneni na nyinyi mlinge.
Bana, hii ni LikeshynMedia, tulikuwa na Jaco Beat, mnyama kati ya wanyama wanaofanya vizuri Dodoma na nje ya Dodoma. Bana, tutakukusii endelea kusubscribe. Mimi naitwa Fajo B, Fajo Business, kwa niaba ya Team Kila Mnyama, kipindi ilikuwa ni The Fame.
Na mimi mkasubscribe YouTube channel yangu jamani, magoma yako mengi yanakuja kibao. Kwa hiyo hata mimi msisahau kusubscribe channel yangu jamani, Jaco Beats pale mkienda mnabonyeza subscribe na kuview kila jambo linalotokea.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Cool sana.